إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يقول جل وعلا: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Ndugu zangu katika Uislamu, tumemhimidi Allah jalla jalaluh, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Leo tunataka kumzungumza mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bal unapofikiria ni sahaba gani yatakikana nimzungumze, unakuta kuwa masahaba wote ni watukufu, na kama tunavyokariri daima, sahaba ni mtu ambaye amemuona Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na akamwamini, akashuhudia kuwa hakuna Allah anayepasa, hakuna Mungu anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam na mtumwa wake. Leo tunataka kumzungumza sahaba anaitwa Julaybib, na unapomtaja sahaba, baada ya kutaja sahabiyun yoyote unasema radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Wengi wa watu hawamjui Julaybib. Na kwa nini hajulikani? Katika mambo yanayomfanya mtu ajulikane kiulimwengu, sio kiakhira, ni mtu akiwa na kabila tukufu, kabila kubwa, ni mtu akiwa na mali, ni mtu pengine akiwa ana elimu fulani, daktari mkubwa. Lakini yote haya hakuwa nayo Julaybib. Julaybib alikuwa ni sahaba maskini sana, fakiri, lakinahu kana ghaniyan bil iman. Naam, hali yake kimazingara ya ulimwengu ni mtu fakiri, mtu duni, lakini Mwenyezi Mungu amemtunuku, alikuwa na utajiri wa imani. Julaybib alikuwa na husnul khuluq, alikuwa na tabia nzuri sana. Wa kanat fihi duaba, alikuwa ni mtu mcheshi, akikaa na watu akiona huzunika, hujaribu kuwafurahisha, kuwachekesha. Fabismillahi nabda, kwa jina la Allah tunaanza. Wa fil jannati naltaqi, kesho insha Allah tumwomba Allah tukutanishe sote katika aljanna, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man sa'ala Allah aljannata thalatha marrat qalat aljanna allahumma adkhilhu aljanna. Yoyote yule, hapa tunasema mtu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, anayemwomba Allah pepo mara tatu, pepo inasema Allahumma adkhilhu aljanna. Julaybib, kulikuwa na vita siku za Mtume, kulikuwa na vita aina mbili. Ukisikia ghazwa, ghazwatu Badr, ghazwa Tabuk, Ghazwat Uhud, ukisikia ghazwa ni kumaanisha vita vya jihad ambazo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuweko pamoja na masahaba zake. Ukisikia saria ni vita ambavyo Mtume ameviamrisha lakini yeye hakuhudhuria. Walikuwa katika moja katika ghazwa, faafaa Allahu alayhi. Alisimuliwa Abu Barza, sasa ametuambia radhiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wasallam kana fi maghzan lahu faafaa Allahu alayhi faqala li ashabihi. Abu Barza anatusimulia kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuweko katika uwanja wa vita ambao Allah alijalia ushindi na kupata ngawira. Alipata ngawira katika vita hivyo. Mara Mtume akauliza suala lifuatalo, hal tafqiduna min ahad, vita vishakwisha, baadhi ya masahaba wameuawa. Rasulullah anauliza suala ambalo anataka jawabu ya udhahiri kabisa. Ni kama kumuuliza mtu waitwaje, akakwambia mimi bwana naitwa Mbarak Bakhshiweni. Wewe waitwaje? Mimi naitwa Ahmad Abud. Mtume akauliza suala, hal tafqiduna min ahad, je, kuna yoyote anayekosekana kati yenu? Qalu na'am, masahaba wakasema na'am, wako waliokosekana, fulanan wa fulanan wa fulanan. Wakaanza kutajwa, naam, fulani hayuko, fulani tumemkosa. Yani hizo ni dalili kuwa walikuwa nao katika vita na uwezekano kuwa ya imma wamejeruhiwa ama wameuawa. Thumma qala hal tufqiduna ala ahad, hal tafqiduna min ahad, akauliza tena, je, kuna yoyote kati yenu aliyekosekana? Mtume anauliza, lakini moyoni mwake katika fikra zake ana sahaba mmoja ambaye ataka kujua hali zake. Wakasema la, hakuna ambaye sasa aliyekosekana. Rasulullah aliuliza mara tatu, wakataja fulani na fulani na fulani. Akauliza, je, kuna mwingine aliyekosekana? Wakasema kweli huyu. Mara ya tatu akasema la, hakuna tena mwingine. Qal, sasa Mtume akasema lakini afqidu Julaybiyan fatlubuhu. Hapo akasema sasa Mtume asema, lakini mimi nimemkosa, simuoni Juleybib, hebu tumtafuteni Juleybib. Ikiwa wataka kuzungumza uduni wa ubinadamu, basi Juleybib ni miongoni mwao au ndio waduni wao. Kabila lake la chini, fakiri, maskini. Bali sikia hii ya tatu, Allah amemuumba hana uzuri wa umbo, yani sura zake si zenye kupendeza. Sasa mtu ambaye hana mali, fakiri, maskini, mfupi, sura zake pia si za kupendeza. Masahaba wanataja watu waliokosekana katika vita, lakini Mtume asema lakini afqidu Julaybiyan fatlubuhu, lakini mimi nimemkosa Juleybib, hebu mtafuteni. Akaanza kutafutwa sasa katika wale waliouawa. Fatuliba fil qatla fawajaduhu ila jambihi sab'atu qad qatalahum, wakifika wakamkuta kuwa yeye ashauawa, lakini kuna na wengine katika wale makafiri saba wameshauawa. Faata nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaja akasimama mbele yake, faqal, Mtume akasema qatala sab'atun thumma qataluhu, aliwaua saba Halafu na wao wakamuua katika wale ambao waliokuwa hai katika makafiri wakamuua Julaybib huyu ambaye ni maskini mfupi asiyependeza kwa uso, kwa umbile. Sasa sikia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume asema, hadha minni wa ana minhu, hadha minni wa ana minhu, hadha minni wa ana minhu. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, huyu Julaybib ni wangu na mimi ni wake. Hadha minni wa ana minhu, huyu Julaybib ni wangu na mimi ni wake. Ameshakufa Julaybib. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mikono yake mitukufu sasa anamwinua na kumbeba Julaybib. Fawadaahu ala sa'idaihi laysa lahu illa sa'ida nabii sallallahu alayhi wasallam. Mtume akambeba kwa mikono yake mitukufu, hakuna mwingine ambaye alimbeba Julaybib isipokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Qala fahufira lahu wa wudia fi qabrihi walam yudhkar ghusla, kisha akamweka mikononi mwake Rasulullah, na hakukuwa na mwingine yoyote wa kumwinua isipokuwa Nabii sallallahu alayhi wasallam. Kaburi likawa linachimbwa, Rasulullah bado anambeba Julaybib. Halafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akamweka Julaybib kaburini. Hakuna riwaya yoyote inayosema kuwa Julaybib alioshwa. Mujahid haoshwi. Hadha huwa Julaybib. Baada ya kisa hichi sisi kukueleza, kuna faida gani inapatikana? Faida ya kwanza, ndugu yangu, ukijiona umetunukiwa na cheo chochote cha kilimwengu, ikiwa ni mali, ikiwa ni ukabila, ikiwa ni elimu, jua Mwenyezi Mungu asema inna akramakum inda Allahi atqakum, aliye mtukufu na mheshimiwa kati yenu ni yule mcha Mungu. Kabila lako liwe litakavyokuwa, hutomshinda Abu Jahal na Abu Lahab. Hawa walikuwa ni Makuraish, lakini kwa sababu hawakumwamini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wamekufa kama kufa kiumbe chingine chochote kisichokuwa Muislamu. Utakapopata cheo chochote, mali, elimu, kumbuka kuwa ni Allah jalla jalaluhu peke yake ndio aliyekutunuku upate hicho ulichokipata. Utakapokisoma kisa cha Julaybib ukaona Mtume kuwa yuwauliza, kuna mtu hapa amekosekana, kukatajwa watu, lakini Mtume moyoni mwake ataka kujulilia habari ya Julaybib. Waliotajwa akasema, lakini mimi simuoni nimemkosa Julaybib, kukuonesha vile ambavyo Rasulullah anavyohtamu na masahaba zake. Si lazima uwe una cheo fulani au kabila fulani. Julaybib ni katika watu duni kwa kila makas ambayo wewe pengine wafikiria uduni. Waweza kuwa wewe ni maskini, lakini ukawa umbile lako ni zuri. Alikuwa ni maskini, mfupi, hana sura nzuri, duni kabisa.
Lakini Mtume aliwahi kusema Julaybib minni wa ana minhu. Angalia cheo ambacho amempa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipowauliza masahaba zake, je, kuna mtu amekosekana? Yeye Mtume alikuwa ataka jawabu moja tu, ataka kujua Julaybib ameonekana ama hajaonekana. Huyu sahaba Julaybib, Mwenyezi Mungu alimfadhilisha na kumpa heshima, kwanza kukuonyesha ile ihtimamu ya Mtume katika masahaba wote katika vita vile, hakumuuliza isipokuwa Julaybib, bal kwa jina lake amemtaja. Kuna aliyekosekana wakataja, kuna yoyote? La, hakuna tena. Basi mimi nimemkosa Julaybib. Halafu inatoka amri, nendeni mkamtafute Julaybib. Walipokwenda kumpata, wamempata ameuawa, na pambizoni mwake kuna makafiri saba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fawajaduhu ila jambi sab'atin qad qatalahum thumma qataluhu, walimpata kweli ameuawa, lakini yeye alikuwa ashaua watu saba. Mtume akasema hadha minni wa ana minhu. Cheo kilichoje hicho kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, akupa cheo, hadha minni, huyu ni wangu na mimi ni wake. Kifo cha Julaybib kilimwathiri sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa twarudi nyuma kabla ya hii jihad. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ilikuwa si hamu yake kulazima kujua mtu ni tajiri au cheo fulani. Siku hiyo anamuona Julaybib, anamuuliza Julaybib, je, wataka kuoa wewe? Suala zito. Julaybib anamwambia Rasulullah, na nani atakayemtaka mimi? Julaybib ajijua mwenyewe, umbo langu si zuri, fakiri, mfupi, hakuna mtu atamtamani mimi. Mtume akamtuma mtu katika masahaba akamwambia, nenda nyumba fulani, kawaambie kuwa mimi nimekutuma, nataka kumposea Julaybib binti yao. Akenda. Alipokwenda kule, aliposema, alizungumza na babake yule binti. Babake yule binti akaenda kumweleza mama, kumekuja uposi kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mama akaruka kwa furaha, marhaba, twamtaka Mtume. Akamwambia, la, hebu tulia, uposi uliokuja Mtume ametuma uposi kumposea Julaybib binti yetu. Yule mama akasemaje? Nani?
Akaambiwa Juleybib. Basi mama haraka akasema, hapana, binti yangu haozeshwi, hataolewa na Juleybib, hatumwozeshi Juleybib binti yetu. Wakati yule baba na mama wako katika kuelezana, baba ashakuja na kuleta uposi kutoka kwa Mtume, mama ashapanda ghadhabu. Yule binti kana kwamba ansikia baadhi ya mazungumzo yale, akaja kuuliza, nani anayetaka kuniposa? Sikizeni vizuri, binti awauliza wazazi wake, nani anayetaka kuniposa? Mama mtu akamwelezea kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amemtuma mtu aje kumposa kwa ajili ya Juleybib. Yule binti sasa anajibu, sikiza kauli ya binti, anamwambia mamake, vipi mama, unakataa amri ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mama, vipi wewe unakataa amri? Hii ni amri ya Rasulullah, si masala ya nani, ni kauli ya Mtume ambayo amesema aje aposewe, mimi ndio ambaye nataka kuolewa. Anamwambia mamake, ewe mamangu, fuata amri ya Mtume, kwani hakuna kitakachonidhuru. Katika riwaya nyingine awaambia, aturiduna an taruddu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam amruhu, ey mama, mwataka kurejesha amri ya Mtume? Mtume ndio ambaye amemchagua huyu kuwa aje anipose mimi, mwarejesha amri ya Mtume. In kana kad radhiyahu lakum fankihuhu, ikiwa Mtume ameridhika naye basi niozesheni. Waqala sadaqta fadhahaba abuha ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala in kunta radituhu faqad radainah, wakasema tumeridhika. Baba akatoka akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ikiwa wewe Rasulullah uko radhi naye, sisi tuko radhi naye. Katika riwaya nyingine, baada ya ile mama baba kuvuta katika aya ambazo mtu yule binti alizozisoma, alisoma aya 36 ya Suratul Ahzab inayosema wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Ilipokuwa ule mvutano sasa, mimi sitaki, la mimi nataka. Yule binti aliwakumbusha aya, Mwenyezi Mungu asema, na haiwi kwa mu'min mwanamume wala kwa mu'min mwanamke anapohukumu Allah na rasuli wake jambo lolote, Allah anapohukumu jambo na mtume wake anapohukumu jambo, iwe wana khiari katika jambo lao, iwe mimi na wewe au mfano wetu wana khiari. Mwenyezi Mungu ashasema na mtume wake ashasema, bado watafuta khiari, hakuna hilo. Waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, na anamwasi Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, basi hakika yaqini amepotea upotofu ulio wazi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Baraka Allahu li wa lakum bil Qur'anil azim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا Wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairi almuslimin. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyuna Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Juleybib ashazikwa radhiyallahu anhu wa ardah. Mtume akamwombea mke wa Juleybib dua ifuatayo. Rasulullah anamwombea mke wa Juleybib dua ifuatayo, akasema: Allahumma sabba alaiha sabba wala taj'al aishaha kadda. Allahumma, ewe Allah, ewe Mwenyezi Mungu, mjaze kheri nyingi zilizojaa, mjaze kheri zilizojaa mke wake Juleybib, na usimjalie maisha yake kuwa ni ya shida, ya taabu na mashaka. Riwaya zinasema baada ya dua hii mke wa Juleybib akawa katika wanawake matajiri, ni mwenye kutoa sadakat kwa wingi. Allah wasema katika Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema, man salla alayya salatan wahida sallallahu alayhi biha ashra. Kathirisheni kumsalia Rasulullah. Bali Ibn al-Qayyim anasema inapofika yaumul khamis kuanzia maghrib mpaka yaumul jumaa wa maghrib ni wakati wa kutenda mambo mema, na mojawapo ni kukathirisha kumsalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Rahim, ya Dhal Jalali wal Ikram. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir liikhwanina fi Falastin. Allahumma ansurhum ala aduwika wa aduwwihim. Allahumma arham mautahum, اشف مرضاهم, اجبر كسراهم يا رب العالمين. اللهم إن إسرائيل واليهود قد طغوا وبغوا، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.